إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu wasia ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa wasia huu waumini, aliwapa wanadamu kwa ujumla, aliwapa manabii, akawapa na waumini wote. Wasia wenyewe ni taqwa Allah. Jiwekeni wiqaya, msifanye madhambi. Hii ndio maana ya taqwa. Jiwekeni kinga baina yenu na yale Mungu ambayo ameyakataza, na mufanye yale ambayo Mungu yuwataka. Mkifanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengezea mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Tatizo kubwa ndugu zangu ni baina ya uamuzi wetu sisi na kufanya lile analolitaka Mungu ili tufikie malengo. Tuweza kuona kuna uzito. Tatizo ni hilo tu kwamba hatujaamua kwenye kufanya yale Mungu aliyoamrisha na kuacha yale Mungu aliyokataza. Tukiweza kufanya yale Mwenyezi Mungu anayotuamrisha, fanyeni hivi, hewallah sami'na wa ata'na, fanyeni hivi, sami'na wa ata'na, msifanye hivi, hewallah Mola wetu hatufanyi. Tukiweza kufanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, amefaulu mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake amefaulu. Khalas, mambo mawili, watu wawili, Allah azza wa jalla na mtume wake Muhammad. Wewe ukiweza kuwatii, kumtii Mungu na mtume wake, wewe umefaulu. Mungu ndiye amesema hivyo, nani tena zaidi ya Allah azza wa jalla? Faqad faza, tena sio fauzi ya kawaida, faqad faza fawzan adhima, yani kwamba kufaulu kwake huyu imechanganya kufaulu kote hapa duniani na hata kesho mbele ya Allah azza wa jalla. Baada ya wasia huu ndugu zangu, ni mada ama anwani ya khutba yetu ya leo. Anwani ya khutba yetu ya leo ni clip nilitumiwa na rafiki yangu Nadir Mahfudh kutoka Zanzibar. Ananiambia, Sheikh Yusuf, hebu hii clip utaielewa zaidi wewe, maana yazungumzia Kiarabu, kwa nini huifanye kama ni khutba aljumaa? Nikaisikiliza nikaona kweli ndani kuna faida nyingi. Ijapo leo kidogo nitakuwa kando na maisha. Mimi hupenda nikiwa kwenye mimbar nizungumze yale ambao labda yanaoendana na wakati wetu huu na mambo yanayotokea labda kwenye mji wetu huu, tusiwe mbali na watu walipo, lakini wakati mwingine kuna maneno mengine watu wanayoyahitaji. Tutazungumzia hotuba yetu ya leo hali sita ambazo hali hizo sita ukiwa nazo huwezi ukawa shaqi, ukawa mtu muovu. Ashaqa, yani ule uovu na taabu na dhiki za kimaisha, Haziwezi kupambana na hizo hali sita ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hizo hali sita amezitaja kwenye kitabu chake Qur'an. Sasa tutaeleza moja, mbili, tatu mpaka pale tutakapomaliza. Na kabla ya kutaja ya kwanza na ya pili na ya tatu, ni kwamba hizo hali sita haziwi sawa na shaqa. Tuelewe hii shaqa ni nini kwanza. Hili ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili tutalipa tafsiri gani? Asema ashaqa ni uendelevu wa mazito, mtu kuwa na hali nzito yenye kuendelea ambayo inampa yeye taabu na kumkosesha utulivu na mateso juu yake. Hiyo ndio shaqa. Ukisikia hunaka shaqiyun wa sa'id, huyu mtu ni sa'id, yani ni mtu mwenye furaha, ni mtu mwenye mafanikio, ni mtu mwenye utulivu wa roho. Na ukisikia hadha al-insan shaqi, ni mtu muovu. Lakini maana ya shaqa maanake ni mtu anayeishi kwenye tabu na mateso, hana utulivu, ndio maana yake. Sasa hali sita hizi kwenye Qur'ani Mungu amezitaja, ukiwa nazo hali hizi haziwezi kutangamana na shaqa na uovu, yani wewe utakuwa katika neema tu. Hii ndio khutba yetu ya leo. Kwa hivyo ashaqa maana yake ni istimrar al-usr, ni uendelevu wa hali nzito na ngumu yenye kumpa mwanadamu dhiki na uovu katika dunia na kesho akhera. Na kinyume chake ni saada. Kinyume cha ashaqa ni saada. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya kiyama magurupu yatakuwa ni mawili, fahunaka shaqiyun wa sa'id. Shaqiyun ni mtu muovu ambaye mashukio yake yatakuwa ni jahannam, na sa'id ni mtu ambaye mashukio yake yatakuwa ni janna. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni miongoni mwa ahli janna ya Rabb. Ndugu zangu, hali ya kwanza ambayo haiwezi kutangamana na shaqa ni mtu kuwa mwema kwa wazazi wake, na zaidi mama yake mzazi. Haiwezekani ukawa wewe ni mwema kwa wazazi wako, hasatan mzazi wako wa kike, mama yako, kisha wewe ukapata tabu. Haiwezekani, maanake vitu haviendani. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kwenye Qur'an, amueleza Nabii Allah Isa katika suratu Maryam. Mwenyezi Mungu alisema wadhkur fil kitabi Maryam, akataja habari ya nana Maryam alipomjia Jibril kwa Mungu akubashiria utapata mtoto. Mama asema nitapataje mtoto na mimi hakuna mwanamume aliyenigusa? Ambayo hiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kazaliwa mtoto. Sasa alipokuwa amemshikilia yule mtoto, watu wakawamwambia, ewe binti ya Harun, sisi hatujajua familia yako kwamba alikuwa ni watu waovu na mama yako pia hakuwa muovu, umempata wapi mtoto huyu wewe? Hakusema kitu, alishiria mkono tu. Nabii Allah Isa akasema inni abdullah. Isa mdogo akasema inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya. Mungu amenipa kitabu, maana nimetumilizwa, nimefanywa mtume mimi na nimefanywa kuwa ni mtume. Kanipa kitabu na akanifanya kuwa ni mtume. Waja'alani mubarakan aina ma kunt, na Mungu amenibariki popote pale nilipo. Wa ausani, na akaniamrisha Mungu wangu akanihusia, bisalati wazakati ma dumtu hayya, akanihusia na mambo mawili haya, kuswali na kutoa zaka, nitakapoishi ni siache mambo haya. Kisha akasema wabarran biwalidati walam akun biduaik wabarran biwalidati walam akun jabbaran shaqiya, na akanihusia Mola wangu niwe mwema kwa mzazi wangu, mama yake yani. Hivyo Mungu hakunifanya mimi kuwa muovu, kwa kuwa yeye alikuwa ni bar, ni mwema kwa mzazi wake. Hivyo Mungu hakumfanya kuwa yeye atakuwa ni jabari muovu. Chunguzeni Qur'ani ndugu zangu, muone umuhimu wa wazazi. Allah subhanahu wa ta'ala kila anapoamrisha kwenye Qur'ani aabudiwe yeye, kisha umtaja mzazi. Angalia suratul Isra, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na amepitisha ya kuwa asiabudiwe yoyote mwingine isipokuwa yeye, wa bil walidaini ihsana. Na vile vile Mungu ameamrisha wazazi wawili watendewe wema. Anishkur li wa liwalidayk, unishukuru mimi na wazazi wako. Chunguzeni kwenye Qur'an. Anishkur li wa liwalidayk, unishukuru mimi na wazazi wako. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, niwezeshe Mola wangu nishukuru neema ulionipa, yani kushukuru wewe na nishukuru wazazi wangu. Kule Mungu kuwajalia wao ni sababu ya wewe kuja duniani. Sasa yoyote atakayesimama na wazazi wake, hasatan mama. Na kwa nini twasema mama? Mama amefadhilishwa na amepewa ubora kumliko baba katika hadithi ya Mtume mara tatu, na wanawachuoni wakatuletea tafsiri ya kwa nini, kwa hikma gani iwe ni mara tatu, kutokana na mazito matatu ambayo baba hayupo nayo: kubeba mimba, kunyonyesha na kuzaa. Kubeba mimba, uchungu wa kuzaa na kunyonyesha. Mambo matatu yote haya yamemlemea mama. Wewe ulivyobandika tu kwisha maneno yako ulimaliza hapo. Kama utakuwa mwanamume rajal, usimame na majukumu yako, na wengine hukimbia na majukumu na mama kamaliza kila kitu, na kiulizwa akasema utajipanga. Wako wazee kama hao, huona mambo yapita tu, hawajui kuwa watakwenda kusimamishwa mbele ya Allah. Vilio vya kina mama wengi leo wasema huyu baada tu ya kunizalisha watoto hana lingine analolifanya. Saraha wako baadhi ya wanaume, sio wote, lakini mama kabeba yote hayo, kabeba mimba miezi 9. Na kila mmoja wetu hapa anajua habari, kila mwenye mama ajua na kila mwenye mke ajua mwanamke akiwa na mimba huwa katika hali gani. Uchungu wa kuzaa unaomrusha kila mwanamke usingizi akikumbuka hiyo siku. Kila mwanamke siku ana mimba shekhe, hakuna siku akili yake haifikiri siku hiyo ya kutoka mtoto sehemu ndogo kabisa, atatokaje huyo? Thumma sabila yassara, huu ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo na kunyonyesha miaka 2. Ndio yule sahaba alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, man ahaqqu an-nasi bihusni sahabati, nani mwenye haki zaidi mimi nifanye usuhuba naye zaidi katika wanadamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ummuk, mama yako. Yule bwana akataka kuongezewa, yani kweli hivi ni mama peke yake ama yuko na mwingine? Akamwambia, thumma man ya Rasulullah, kisha nani? Akamwambia ummuk. Subhana wallah, hapa ndani kuna risala. Mtume hakuyasema haya maneno bure tu, alipenda kukariri. Hii ndani ni message adhim kwa wanaofahamu. Huyu ni mtume wa Mungu, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ama yule sahaba amuulize, yeye ni mtume ambaye hana kazi zaidi ya kufundisha watu mazuri na kuwafahamisha watu Mungu ataka nini. Kwa hivyo anao jumla ya maneno mengi angeweza kuambia katika wasia aliyokuwa anataka. Thumma man ya Rasulullah, na mara pili tena namwambia ummuk. Bado jamaa yuaona labda kuna na mwingine. Thumma man ya Rasulullah, ummuk. Hal kweli yawezekana kwa mtume wa Mungu aregelee mara tatu iwe basi alipenda tu kulitemka hivi, ndani hamna risala? Iko risala adhim ndani. Ummuk. Hajamaa hakukoma na thumma man, mara ya nne mwambie abuk. Baba pia ana haki yake, lakini haki zote tatu amezichukua mama sababu ya mazito aliyoyabeba mpaka wewe kuja duniani. Huja watu wengi edha kutaka ushauri au kutaka maoni au kutatuliwa matatizo. Akakuuliza shekhe, weza niambia nini, nifanye nini, nende kwa raqi, msomaji gani aende akanisomee, mimi naona kama nina hasad, mimi naona mambo yangu labda ni mazito. Wallahi wallahi ikhwani, lau tungejua sisi tuna jambo hili, jambo tukilifanya ni moja ya funguo kubwa ya kutatuliwa matatizo yetu, Wallahi ni mama zetu. Kuna watu yakizungumzwa haya hukatika nyoyo zao wakikumbuka hawapo na mama zao, wamewazika. Kuna sisi ambao bado wapo hai, haiwi maneno haya ni ibra kwetu. Mtu akatoka hapa akasema kuanzia leo nataka ni ghair maisha yangu, kumbe mimi niko na janna. Mama ni pepo ya dunia ikhwani, niko na janna. Wewe utakuwa na matatizo gani ikiwa utasikia amri za Mungu? Huyu ni nabii Isa, ni nabii ajieleza mwenyewe, tena mdogo, awaeleza wale watu, inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Na hata Nabii Allah Yahya, Mwenyezi Mungu wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran shaqiyya. Mama, nikiwaambia kuna watu leo wanatafuta furaha duniani na wanawaudhi wazazi wao. Kuna watu wamewafukuza mama zao kwa kutakuridhisha wake zao. Kuna watu wamewapeleka makotini mama zao kuwashtaki sababu ya mali. Kuna watu wanawapiga wazazi wao makonde na makofi. Huyu mtu kisha atafuta kwenda kusomewa, asema ana dhiki kwenye maisha yake, ataka kufarijika, na hajui leo kama angepiga magoti kwa mama yake. Kwani mama zetu wataka nini jamani? Mimi nawaulizeni billahi alaikum, hawa mama zetu wataka nini zaidi ya hamu yao kukuona wewe uko sawa, na dua zao kutuombea sisi hata kama hatuwaombi. Mama yako hana haja uende umwambie mama, kwa hisani yako naomba dua yako, hana haja umwambie. Mama yako yeye maneno yake daima ni dua. Furaha yake ni kuwaona nyote watoto wake mko katika hali nzuri. Matatizo yanayowafikieni nyinyi hayamlazi yeye usiku. Huzuni inayowafikieni nyinyi na mwaga yeye machozi nyumbani. Lakini baada ya hapo sisi tuwafanya kuwa wao ni kero, hatuwafanyii ihsan. Ndugu zangu, hii khutba ni ndefu, wala mimi sioni haja kuwa na haraka sana ya kutaka nimalize hali zote hizi zinazomfanya mtu awe said na asipate shaka. Hata kama nitamaliza hili moja tu, tutoke hapa, watu waliohudhuria na watakaosikiliza hii khutba watajirekebisha kwenye hili. Hadha injaz adhim, itakuwa kitu kubwa tumefanya. Siku moja Umar ibn al-Khattab aliambia masahaba zake, kuna wafd itakuja kutoka Yaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliambia masahaba kuna wafd itakuja kutoka Yaman. Katika hao masahaba akiwemo Umar ibn al-Khattab. Wafd ni delegation, watu watakaokuja kuleta bai'a kutoka wapi? Yaman. Asema katika hiyo wafd kuna bwana anaitwa Uwais al-Qarani. Huyu bwana alama yake ana mbalanga katika ngozi yake. Tumeambia masahaba zake, amwambia na Umar, ukiweza kumpata huyu atakapokuja, mwambie akuombee dua. Dua yake ni yenye kukubaliwa, sababu huyo sahaba ni mtenda wema sana kwa mama yake. Mtume alifariki, ikaja zama za Abu Bakar zikaisha, zama za Umar ikaja wafudu kutoka Yaman. Ilivyokuja Umar ibn al-Khattab Anatafuta sifa ya yule mtu aliyeelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara yuamuona huyu, hakuna mwingine, ni huyu tu, kulingana na alivyomsifia Mtume sallam. Amuuliza, Uwais al-Qarani, wewe ni fulani bin fulani? Kwa maaluma ili mufahamu, Uwais al-Qarani aliishi zama za Mtume, lakini hawezi kuitwa sahaba sababu yeye hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliishi zama za Mtume na alisilimu, lakini hakumshuhudia Mtume sallam, hivyo hawezi kuitwa sahaba. Lakini yeye aliwaona wale waliomuona Mtume, kwa hivyo ni tabi'i. Lakini angalia huyu mtu, ya nataka muangalie hapa tu na mufikirie kwenye hili. Mtume wa Mungu anaeletewa wahi, aambia watu huyo bwana atakuja, sio atakuja. Na kweli amekuja, mtume ashakufa. Huyo ni mtu aina gani akhi? Kuweni na hamu, mkimuona mwende mkaombewe na yeye dua. Kisha ataja sababu ni nini? Ni barun biwalidatihi, ni mwema kwa mama yake mzazi. Umar anakwenda anamwambia, niombee, nimemsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi na hivi na hivi, kwa sababu huyu ni bar, ni mwema kwa wazazi wake. Fahal mtu ambaye atakuwa ni mwema kwa wazazi wake kweli atakuwa shaqi? Kweli atakuwa muovu? Kweli atataabika kwenye dunia? Mimi nawaambia ndugu zangu, kama wewe na mimi twataka funguo ya mafanikio kwenye maisha yetu ya dunia kabla al-akhirah, tuwashike mama zetu vizuri. Nimewaambia na nawaambia tena, hawataki kitu. Kwani wataka nini? Kwani kipi wewe utakachokifanya kikubwa ufidie yale yote aliyokufanyia? Mfanyie kila kitu, waweza sawazisha wewe na miezi 9 aliyokubeba. Mfanyie kila kitu, waweza fidia kitunu chake na sauti wakati iwajifungua kukuza wewe. Nini utafanya useme mama nimekufanyia nini? Kweli ndugu zangu, tuwapenda wazazi wetu na wao watupenda sisi, lakini tofauti ni moja tu. Tofauti ni moja. Sisi watoto wakati mwingine hutamani wafe. Sisi mara nyingine hutamani wafe, hupita kwenye akili zetu, angalau tumalize, ashazeeka tena hao, mara moja tuwazike. Lakini hakuna mama na baba hata siku moja, hata kwa mchezo, hutamani mtoto wao afe. Bali wallahi wazazi, mimi nawajua, huomba dua, ya Allah, usinionyeshe kifo cha yoyote katika watoto wangu. Wallahi wazazi wetu wallahi huomba, hawataki kuona watoto wao wakifa wako hai. Ya Rabbi, niondoshe mimi wanizike. Wallahi sisi ni mukassirun, yani namna tutakavyofanya wallahi bado tuna kasoro, bado tunawaudhi wazazi wetu, bado hatuwatendei haki, bado hatuwatendei yale ambayo tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo hii tabu twaiona leo, hakuna baraka kwenye maisha, dhiki. Allah subhanahu wa ta'ala ametupokonya kila kitu. Kumbe mama zetu tena, wacha niwaambie, sio kuwa eti wao kule sisi kuwaudhi wao eti hutuapiza wao, abadan, hawatuapizi, ni ile haki yao. Wabarran biwalidati, nukta iko hapa. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, nilivyokuwa ni mtiifu na mwenye kumtendea wema mama yangu, Mungu hakunipa shaka katika hii dunia, sikupata tabu mimi katika hii dunia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li shanihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumpa mama ama wazazi daraja, na hii si bure.
Ni kwa sababu ya nafasi kubwa walionayo, na hii ni moja katika miza ya dini yetu ya Kiislamu. Walhamdulillahi ala ni'mati al-imani wad-din. Wakati maadui zetu wanataka kuondosha kitu hasa kinachoitwa familia, wataka kuondosha, maana katika ulimwengu ambaye itakuwa hakuna tofauti ya mke na mume, basi hapo hakuna baba wala mama. Katika ulimwengu ambao mume aweza kuoa na mke aweza kuoa, mume aweza kuolewa na mke aweza kuolewa, hakuna cha baba na mama. Yataka tushukuru kwamba sisi ni Waislamu na tuhifadhi turathi hii na dini yetu hii na maadili haya kwa mustakbal wa watoto wetu. Mkiona haya mambo yapigiwa kelele LGBTQ, sio bure. Kitu cha kwanza unataka kuvunja jiwe la msingi la nini? La arham. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an anasema, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Mungu ataka sisi tumuogope yeye kwa kufanya mazuri na kuacha mabaya, na vile vile arham, tuogope kizazi. Mnajua mwenye kukata kizazi haingii janna. Hakuna kizazi ile kilichoanza na mama na baba, tukimtanguliza mama mbele. Tukitaka mafanikio kwenye Mungu awe radhi na sisi, tuwaridhishe wazazi wetu. Ridha Allah fi ridha alwalidain, radhi za Mungu zipo kwenye radhi za wazazi wawili. Wa sakhatullah fi sakhati alwalidain, na hasira za Mungu zipo kwenye hasira za wazazi wawili. Tukitaka mafanikio ya dunia na akhera, tuwaheshimu wazazi wetu wawili na tuwatendee wema na tuwafanye ihsan, tuwajulie hali zao, tuwaombee wakiwa wako duniani mpaka kufa. Nani katika sisi wakumbuka hata waliokufa wazazi wake akisema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira? Ndugu zangu, kwa hivyo ikiwa kuna hali ambayo haiwezi kutangamana na uovu na mateso na maisha ya dhiki, ni mtu anapotii wazazi wake, hususan mama yake. We ukijiona uko kwenye mateso, jiangalie kwenye hili. Ukijiona uko kwenye mateso, jitafute kwenye hili. Tazama alaka yako na wazazi wako ikoje, hususan mama yako mzazi. Na mengine tutaeleza tukipata fursa nyingine ya kuwa khatibu aljum'a kwenye Masjid Uthman. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اجعلنا بارين لوالدينا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.